Historia.
Though we don't have to dwell in the history,
Lakini historia ni ya muhimu sana
but history is very important
kwa sababu inatusaidia kule tulikotoka.
because it reminds us of where we're coming from.
Na kwa culture ya Kiafrika
And with an African culture,
au tunasema non-Western culture,
au tabia tamaduni za watu wa was the non-Western culture.
wasio wa magharibi,
Thank you.
wanapenda sana, tunapenda sana historia
We really love the histories.
na pia tunapenda matukio.
And we love events.
Yaani kwa mfano hapa wewe uko comfortable,
Just like here, you're so much comfortable.
huna haraka kwa sababu you don't care, hujali kwa habari ya time.
You have no hurries because you don't care about the time.
Maprofesa wananiangalia sasa, jamani.
The professors are looking at me.
Sasa okay, haya basi, Mungu awabariki.
All right, then God bless you.
Tuwapigie makofi hawa watu, haleluya.
Let us put our hands together for the King's Choir.
Msikae mbali sana.
So don't stay a little far.
So matukio ni muhimu kwa sababu yanatufanya sisi tuwe comfortable,
So the events are very important because they're making us comfortable.
tusiwe na pressure za ajabu ajabu.
Without having pressures.
Mara nyingine swala la time
Some other times the things of muda,
inakuwa ni sifuri kabisa, hakuna.
it's always zero. It's nothing is there.
Na Mungu ameweka hiyo kwa makusudi.
And God has just placed that purposely.
Lakini wenzetu kule time deadline, time deadline, tomorrow, tomorrow, tomorrow.
But others there in Western, muda, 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 kesho, kesho.
Bwana asifiwe sana.
Oh, praise the Lord Jesus.
Kwa mimi nafurahi kwa sababu nimepata nafasi hii.
So I'm so happy because I've got this opportunity.
Asubuhi ya leo niliongea na mke wangu.
So this morning I spoke to my wife.
Yeye amerudi Marekani na anawasalimia sana.
She went back to America and she is greeting you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Actually kule sasa hivi ni usiku wa manane kama sikosei.
It is a midnight right there.
Ndio maana Yesu alisema hivi,
And that is why Jesus said this.
wawili watakuwa kitandani,
So the two will be in the bed,
mmoja atwaliwa, mwingine aachwa.
and one will be taken, and the other one will remain.
Akasema yule watakuwa shambani.
Say others will be at the farm.
Just imagine at the same time watu wamelala, wengine wako shambani.
Jaribu tu kufikiri that at this time they're sleeping, others are in farm.
So ukiwaza kwa haraka haraka, Yesu alikuwa anajua dunia inavyokaa.
So if you think quickly, Jesus knew how the world is.
Safari hii tuko macho, tuko kanisani.
So this time we're in church, awake.
Kule Marekani wakiamka ndio wanaenda kanisani.
There in America, when they wake up, they're going to church.
Kwa hiyo akija Yesu anytime, wengine watakuwa shambani, wengine watakuwa wamelala.
So if Jesus atakuja muda wowote, others will be in the farm, others will be sleeping.
Oh, hallelujah.
Oh, hallelujah.
Unajua Mungu ni wa ajabu sana.
God is so amazing.
So nisizungumze maneno mengi.
So let me not speak a lot of words.
Mungu awabariki sana.
And may God bless you richly.
Nilisema mimi nipo, nitakuwepo mpaka siku ya Jumapili ijayo.
I say that I'm here, I'm available. And I'll be here till next Sunday.
Na kama hamtaki,
And if you don't want,
nitapanda ndege kurudi nilikotoka.
I will board the plane and I'll go back to where I'm coming from.
Lakini naamini tu mnataka, si ndio?
But I just believe that you really need this, isn't it?
Kusema ule kweli, si tunawapenda yani.
Honestly, we do love you.
Hapa ni nyumbani.
And this is home.
Oh, nisiseme zaidi.
Okay, let me not speak more.
Kwa wale ambao walikuwepo kuanzia siku ya mkesha
For those who were here since the time, the day of the vigilant, and even yesterday,
na hata jana na hata asubuhi ya leo,
and even this morning,
kuna vitu ambavyo nataka tuvisikie.
we have something that I want us to hear.
Ninaelekezwa kwa nguvu kubwa
Some instructions in a very powerful way
kuzungumza kwa habari ya ahadi za Mungu.
to speak concerning the promises of God.
Tunazungumza habari za Mungu, ahadi za Mungu,
We're talking about the promises of God,
lakini mara nyingine tunazikosa
but some other times we do miss them
kwa sababu ya mambo madogo madogo,
because of some very little things,
mambo madogo machache madogo madogo.
some few and little stuffs.
Kuna sehemu nyingine mstari naupenda sana kwenye Biblia unasema hivi, tena uko, yani sijaanza, uko katika wimbo ulio bora.
There is one verse that I love from the Bible. It says this. It is in a good song.
Suleiman anasema hivi, nikamatieni mbweha.
Solomon is saying this. Catch the bear.
Wale wanaokula mbweha wadogo wanakula zabibu.
Those who are eating the grape.
So mara nyingi sana kwa sababu ya kutokuzingatia mambo madogo madogo, unakuta watoto wa Mungu wanateseka kwa sababu ya kutokuzingatia mambo madogo madogo.
So many times, because of not considering some few things, so you may find that the children of God are in trouble because of not considering some little things.
Kwa hiyo neno linapokuja kwetu lazima tulizingatie ili liweze kutusaidia katika maisha yetu ya mbele.
So when the word comes to us, we must consider it so that it can help us in our coming lives.
Ninazungumza kwa habari ya kesho, na Mungu anajali kwa habari ya kesho.
I'm speaking about tomorrow. That God cares about tomorrow.
Today we are waging the war.
Leo tunaipiga vita.
We are fighting the war.
Tunaipiga vita.
But tomorrow will be victorious.
Lakini kesho tutakuwa washindi.
Today we are here, but tomorrow we're going to conquer the land.
Leo tuko hapa. Lakini kesho tunakwenda kuishinda nchi.
So cheer up.
Hivyo endelea.
Don't fear.
Usihofu.
Don't worry.
Usiogope.
You will make it.
Utafanikiwa.
Wale wenzetu wanasema you gonna make it.
See, the other people say unakwenda kufanikiwa.
Unajua Wamarekani wamefupisha, yani Kiingereza wamekiharibu.
You know, the Americans is like they have destroyed the English.
Badala ya kusema we are going to make it,
Instead of saying tunakwenda kufanikiwa,
wamekusanya wanasema we gonna make it.
so they've just put it together and said we're going to make it. Tunakwenda kufanikiwa.
So you're gonna make it, don't worry about it.
Tunakwenda kufanikisha, usihofu kuhusiana na hilo.
Joshua sura ya kwanza.
Joshua chapter 1.
Nipe tu dakika 35.
Give me like 35 minutes
Alafu tutakuwa tumemaliza.
and then we'll be winding up.
Joshua sura ya kwanza.
Joshua chapter 1.
Kwa wale ambao walikuwepo nilianza, lakini don't worry.
For those who are not there, I started, but usihofu.
Hata ukisikia mara mbili mara tatu
So even if you hear this like 2 times or 3 times,
itakuwa baraka kwako.
that's how it's going to be a blessing to you.
Sura ya kwanza ya Joshua mstari wa kwanza hadi wa 8.
Chapter 1 of the book of Joshua, verse 1 to verse 8.
Na ujumbe wangu unasema way forward.
And my title says, Kusonga mbele.
Way forward to the promises of God.
Kusonga mbele. Kufikia ahadi za Mungu.
We believe in God,
Tunaamini katika Mungu.
God of promises, but also God of covenant.
Mungu wa ahadi. Lakini pia Mungu wa maagano.
And whenever God promised,
Na mara zote Mungu anapoahidi
he must fulfill.
ni lazima akamilishe.
Whatever God said to you,
Chochote ambacho Mungu amesema kwako
or whatever God wants to do to your life,
au chochote ambacho Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako, kama usipokiuka,
if you won't dismayed, is if you don't want to go back, if you hold on,
kama utaendelea kushikilia,
you will reach that point
utafika kwenye hatua hiyo,
because he has promised.
kwa sababu yeye ameahidi.
Tangu Agano la Kale Mungu aliahidi.
From the Old Testament, God promised.
Nisikilize.
Now listen.
Biblia inasema hivi, mstari, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa.
The Bible says this. After the death of Moses, the servant of the Lord, and the Lord spoke to Joshua the son of Nun, the servant of Moses, and said, Moses, my servant, is dead.
Haya basi ondoka, vuka mto huo Yordani, wewe na watu wote, mkaende hata nchi nayo niwapayo wana wa Israeli.
Now then you go, cross over River Jordan, you and all the people, and go to the land that I'm about to give to the Israelites.
Kila mahali zapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa.
Wherever your feet will step on, I have given to you like I've sold to Moses.
Tangu jangwa hili la mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa Frat, nchi yote ya Wahivi, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakuwa mipaka yenu.
From this desert of Lebanon to Euphrates, all the Hittite country, to the Mediterranean Sea in the west. There is where Will be your territories.
Mstari wa 5 anasema hapatakuwa na mtu yeyote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako.
No one will be able to stand against you all the days of your life.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
As I was with Moses, so I will be with you. I will never leave you nor forsake you.
Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni mimi, maana ni wewe utakaowarithisha watu hawa nchi hii niliyokuapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Be strong and courageous, because you will inherit the land to these people that I've sown to their ancestors, that I give to them.
Mstari wa 7 anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Be strong and very courageous. Be careful to do according to the laws that my servant Moses gave you.
Usiache kwenda mkono wako wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Do not turn from it to the right or to the left, that you may be successful wherever you go.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do it. Everything written in it. Then you will be prosperous and successful.
Hii ni ahadi kubwa sana.
It is such a big promise.
It was the key word
Lilikuwa ni neno la msingi
for Joshua
kwa Joshua kuchukua hatua
to take an action to conquer the land.
ili kuweza kuishinda ile nchi.
It was a blueprint
Huu ulikuwa ni kama mchoro ili waweze kuimiliki ile nchi ambayo Mungu aliwaahidia.
to conquer the land which the Lord has promised. He started from Abraham.
Ilianzia kutoka kwa Ibrahim, kutoka kwa Ibrahim
From Abraham. Then he went down to Jacob, or to Isaac.
ikashuka kwa Isaka, alafu ikaenda kwa Yakobo,
Then he went to Jacob. He changed the name and called Israel.
akabadilisha jina akawa Israel.
Then he went down to Moses.
Kisha ikashuka kwa Musa, alafu ikaenda kwa mkusanyiko wote.
Then he went to all congregation. He said, I promised you this land.
Asema nimewaahidia nchi hii.
It is a promised land.
Hii ni nchi ya ahadi.
Na kulikuwa na sababu kwa nini ile nchi waiteke.
And there was a reason why for them to conquer that land.
Sio tu kuchukua nchi.
Not just to possess the land.
Kulikuwa na sababu.
There was a reason.
Na sababu kubwa ni kwa sababu ya wale watu wasiomcha Mungu, na kwa sababu wanaabudu miungu.
And the great reason is because of the people who did not fear God. And because they were worshiping gods, it was a place where the devil had to operate, to go all over the world.
Ilikuwa ni eneo ambalo shetani alikuwa ana operate mpaka inaenea dunia nzima. Na Biblia ilisema mara nyingi,
And the Bible speaks this several times.
anasema nendeni nchi ya utumwa
It said, go to the slavery land
mpaka uovu
until the evil
wa Waamori na Wahivi na Wahiti
of the Amorites and the Hittites and when it will come before me.
utakapofika mbele yangu. Yaani Mungu aliweka akiba
So God placed it as a reserve
ya kuleta hukumu juu ya hayo mataifa kwa miaka 430.
to bring the judgment to those nations for 430 years.
Wakati wana wa Israeli wanasota kule, wana ahadi ya Mungu, huku chungu kinapikwa na maovu yanaongezeka.
While the Israelites were bothered there, they have the promise of God, and here the pot has been cooked, and the evils is just increasing.
Just imagine, lile eneo kulikuwa na majitu, na majitu haya hayakuanza ovyo ovyo tu, yalianza tangu kitabu cha Mwanzo sura ya 6.
Jaribu kufikiri that kwamba that place, there were giants, and those giants did not just begin from anyhow. They started from the book of Genesis chapter 6, and the characters of these giants, they were not fearing God.
Na sifa yale majitu hayakuwa yanamcha Mungu. Kuna watu wanasema Mungu yeye ni Mungu anapendelea, kwa nini awaangamize watu?
There are people saying that God has a favoritism. Why should he destroy people?
Kuonyesha kwamba Mungu ni Mungu,
Just to prove that God is God.
yuko nje ya hili box la dunia,
He is out of the books of the world.
yuko nje ya universe,
He is out of ulimwengu.
nje kabisa, anauangalia ulimwengu huu.
Completely out, and is just looking from the behind.
Na universe yetu ni ndio hii universe yetu Kuna nyingine na zingine na zingine.
And ulimwengu And there are also other.
Kuna magalaxy na magalaxy na magalaxy.
There are galaxies and galaxies.
Kuna manyota na manyota na manyota.
There are stars and stars.
Alafu mengine yako mbali sana.
And others are so far.
Lakini Mungu yuko nje ya hayo madudu.
But God is out of all those stuffs.
Anayaangalia tu yanavyokwenda.
And he's just looking at them, how they're moving.
Alafu leo sayansi inatudanganya.
And today science is cheating on us, saying that happened an explosion.
Inasema eti kulitokea mlipuko. Mimi nimekataa.
I've just rejected that.
Sio kwamba naichukia sayansi.
It's not like I hate science,
Lakini kuna kufungwa kamba kidogo pale.
but there is somehow being tied up with a rope.
Alafu unfortunately Biblia ilipoandikwa
And kwa bahati mbaya, when the Bible was written,
haikuwa inajibu maswali ya sayansi.
it was not answering the scientific questions.
Ilikuwa inaeleza tu jinsi uumbaji ulivyofanyika.
It was just telling how the creation was done.
Na haina maana kwamba sayansi na Biblia vinapishana.
And that doesn't mean that science is against the Bible.
It is true, mimi ninavyoamini kwamba mifupa ambayo imegundulika, kwa mfano yale ma dinosaurs, wale manyama makubwa, mingine ina umri miaka mabilioni au miaka milioni ngapi sijui.
Ni kweli, that's what I believe. That the bones of, for example, like the dinosaurs, others have billions and millions of years.
Haina maana kwamba ni uongo.
It doesn't mean that's a lie.
Something happened in between.
Kuna kitu kilitokea hapo katikati.
Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili, hiyo mistari miwili tu peke yake, kuna gap kubwa sana hapo.
If you read the book of Genesis chapter 1 and chapter 2, just all those two chapters, there is such a big gap right there.
Sasa hayo huwezi kufundisha kanisani, watu watakimbia.
But you cannot teach those things in church. People run away.
Lakini sasa huwezi ukasema ndio ilivyo.
But you cannot say that's how it is.
Nazungumza nini sasa?
And what am I saying right now?
Nazungumza huyu Mungu wetu is far beyond.
I'm saying that this our God, yuko mbali zaidi.
Anaona vitu tofauti tunavyoona sisi.
And he sees things different from how we see.
Okay, kufupisha ni kwamba akawaacha hao watu ili uovu uendelee, alafu yupo mtu atakuja kuwashughulikia.
Okay, shortly is this. And he left them there so that the evil will increase. And then somebody's coming to deal with them.
Na ilikuwa ni vita.
And it was a battle.
Vita.
A battle.
Mara nyingine unaweza ukafunga na kuomba.
Some other times you can fast and pray.
Kwa nini hili jitu haliondoki?
Why this giant is not moving away?
Kwa nini hili tatizo haliondoki?
Why this problem is not moving away?
Kumbe Mungu analiacha kidogo ili wewe upate nguvu za ziada, ili wewe upate kumjua Mungu zaidi.
Why is God leaving me? So he's living for you to have some extra power, for you to know him more.
Mapito mengine sio shetani, mapito mengine ni Mungu anakuacha upite.
Some other temptations is not the devil. Other, it is God who will allow you to go through.
Vita vingine sio vya shetani.
The other battles are not from the devil.
Sio kila vita vinaletwa na shetani.
It is not all battles are brought by the devil.
Sio kila vita vinaletwa na wachawi.
It's not all the battles are brought by the witch doctors.
Sio kila vita vinaletwa tu na ovyo ovyo.
It's not all the battles coming from anyhow.
Vinaletwa ili wewe mtu wa Mungu uwe imara, ili wewe uweze kumjua Mungu zaidi.
They are coming for you, man of God, to be strong, for you to know God more.
Anakutengeneza.
He is constructing you.
Biblia inasema, Daudi anasema, huifundisha mikono yangu vita, huifundisha mikono yangu vita.
The Bible, David says, he taught my hands war. He is teaching my hands war.
Mungu anakufundisha vita.
So God is teaching you how to fight.
Mungu anakufundisha vita.
God is teaching you how to fight.
Kwa sababu mbele yako kuna baraka zimeahidiwa.
Because ahead of you there are promises, blessings.
Mbele yako kuna baraka zimewekwa.
There are blessings that have been placed ahead of you.
Mbele yako kuna mema yako yanakungoja.
Goods are waiting for you ahead of you.
Unatakiwa upigane vita.
You're just supposed to fight a battle and fight the giants so that you can possess them.
Unapiga majitu ili uweze kumiliki. Mtu mmoja anasema inawezekana.
And once or someone say it is possible.
Mpige mwenzako kikumbo, mwambie usilale saa hizi.
So kick your neighbor and say, do not sleep now.
Mwambie usipitwe.
Tell your neighbor, don't allow these things to bypass you.
Na ilikuwa ni ngumu sana
And it was very difficult
wakati Joshua anaambiwa
when Joshua was told,
kwanza Musa hayupo,
first, Moses was not there.
alafu kaburi lake halijulikani liko wapi.
And even the grave is not known where it is.
Kaburi halijulikani.
It is not known where the tomb is.
Ni Biblia ndio inasema Mungu alimzika Musa.
It is the Bible that says that God buried Moses.
Na hiyo naye ni advantage nyingine.
And that's another advantage.
Yaani wewe umetembea na Mungu mpaka Mungu anaamua kukuzika mwenyewe.
You have walked with God until God chooses to bury him himself.
Ai! Nani hapa na sifa kama hiyo kuzikwa na Mungu?
Who has such characters here?
Tuambie tu mpendwa, ili tukae tu pembeni.
Just tell us. Tell us.
Hata mimi hapa yani nikiwaza Mungu anizike, itakuwa haiwezekani yani.
Even I thinking that God to bury me, man, that's impossible.
Kuna watu, okay, Mungu ana upendeleo sawa.
Okay, God is not a respecter of person, that's right.
Lakini kuna watu ukisoma kwenye Biblia, kuna vitu ambavyo kwa kweli hivi vitu havikai vizuri.
But there are some people, when you read the Bible, there are some things like they're not in shape.
Biblia inasema Enoki akatembea na Mungu, alafu hakuwepo, kwa maana Mungu alimchukua.
The Bible says that Enoch walked with God, and then he disappeared. That means God took him away.
Hakuonja mauti.
He didn't taste the death.
Haya, nani? Elia limefanya miujiza, alafu wakati ulipofika akatwaliwa na jeshi la moto na farasi wakaishia, na shuhuda alikuwa ni Elisha.
Then Elijah, he's done miracles, and when the time came, he was taken by the fire and the chariots, and then they disappeared. And the witness was Elijah.
Sio tu Elisha peke yake, kulikuwa na manabii wanafunzi wa Elisha.
Not only Elijah himself, but there are the prophets.
Alafu wanafunzi wale wakamwambia Elisha, labda atakuwa milimani.
And then those students, they told to Elijah, say, maybe he will be in the mountains.
Haya, twende milimani.
Now let's go to the mountains.
Elisha akamwambia, don't waste your time.
Elijah says, msipoteze muda.
Jamaa ameshaondoka.
Now he's already gone.
Unajua ni kitu kipya sana.
It's something very new.
Tukuone hapa mama nani hapa. Jeshi la moto linakuja linakuchukua.
Maybe we see a certain mama, the chariots of fire is coming to take you.
Tutasema huyo ni Mungu kweli?
Should we say that that is God?
Sitasema ni nguvu za giza zimemchukua.
We'll say that this is the power of darkness that have taken.
Mtaita wale wanaofufua misukule alafu wanakuja.
You even call those who are going to resurrect people to come and pray.
Unafahamu hii Biblia hamjaisoma vizuri.
It's like you haven't read the Bible well.
It's so amazing.
Ni ajabu sana.
Sasa Musa anazikwa na Mungu.
Now Moses is buried with God.
Alafu Biblia inasema kaburi lake halijulikani mpaka leo.
And then the Bible says, then his tomb is not known till today.
Ndivyo Biblia inavyosema.
That is what the Bible says.
Ukisoma ile Kumbukumbu 33 yote,
If you read Deuteronomy 33, the whole chapter,
jinsi Mungu alivyomwambia, maana Mungu alimpandisha Musa katika mlima Horeb, akamwonyesha nchi yote kuanzia kule juu Syria mpaka kushuka Galilaya, mpaka kushuka chini Yerusalemu, mipaka yote ya Lebanon, mipaka yote ya Jordan, mipaka yote ya majengo na kila kitu, na lile jangwa lote la Yuda.
because God took Moses in the mountain Horeb and showed him the whole land from Syria, going down to Galilee, going to Jerusalem, all the territories of Lebanon, all the territories of Jordan, all the territories on the buildings, together with the desert of Judah.
Akamwonyesha vitu vyote, akamwonyesha na mto Yordani, akamwonyesha kila kitu.
He showed him all the things, showed him with the river Jordan. He showed him everything.
Akamwambia Musa, hii ndio nchi niliyoahidia watu wako, wewe hutaingia, ila wewe panda huku mlimani.
And say, Moses, this is the land that I've promised, but you will never enter it. But you come up on the mountain.
Sasa swali linakuja, sijui alimuua au,
And then the question comes, did he kill him? Oh.
lakini Mungu sio muuaji, si ndio jamani?
But God is not a murderer, is that it?
Tukubali tu kwamba aliamua tu amwache afe.
So let's just agree that
Na Biblia inasema alikuwa na miaka 120.
the Bible says that he was 120 years of age.
Musa akafa, Mungu akamzika mwenyewe.
So Moses died and God buried himself.
Kwani unafikiri hawakwenda mlimani kumtafuta?
So do you think that people didn't go to the mountain looking for him?
Hawakuliona kaburi.
They didn't see the grave.
Sasa kasheshe ikatokea
And now the issue arose
wakati Yesu anabadilishwa sura, Musa na Elia wakaonekana.
when Jesus was transfigured. Moses and Elijah appeared.
Sasa wanafunzi wa Yesu wakachanganyikiwa.
So now the disciples of Jesus got confused that this man was buried.
Jamaa alizikwa kule Horebu, alafu leo anaonekana anaongea na Yesu, alafu walikuwa wanaongea vitu sensitive
And today he's seen here talking to Jesus. And they are talking some sensitive things
kwa habari ya kifo cha Yesu.
concerning the death of Jesus.
Mimi nafikiri walikuwa wanamtia moyo Yesu.
I think they were encouraging Jesus.
Elia anasema, Yesu,
Elijah is saying, Jesus, when you die, you will take a body like mine.
ukifa utavaa mwili kama wa kwangu. Na Musa anamwambia hivi, usiogope mauti.
And Moses was telling him that don't fear death, because I've already passed that.
Mama, nishapitia. It's very interesting.
Ni kitu cha kufurahisha.
Sasa Musa hayupo, Joshua ndio anaambiwa akabili sasa.
So now Moses was not there, and Joshua's been told to take the lead.
Anaambiwa wewe ndio utawarithisha watu.
You've been told that you're the one to inherit these people.
Sasa kuna vitu anatakiwa kuwa navyo,
So now there are things that he's supposed to have them.
na hivi ambavyo nataka wewe uwe navyo.
And these are the things that I want you to have them.
Kuna vitu Mungu anamwambia Joshua, in order to conquer the land, in order to make people to inherit the land, lazima kuwe na element ambazo utakuwa nazo.
There are some things that God is telling Joshua, ili kwamba uichukue nchi, ili kwamba wasaidie watu kuirithi nchi. There are the elements that you must have.
Lazima kuwa na vitu ambavyo utakuwa navyo.
There are some things that you must have.
Kitu cha kwanza ni kuondoka.
And the first thing is to go.
Mstari wa pili unasema hivi,
Verse 2 says this.
Musa mtumishi wangu amekufa.
Moses, my servant, is dead.
Haya basi ondoka, vuka mto huu.
Now then go, cross over this river.
Go.
Nenda, Nenda.
Go. Go.
Nenda.
Mungu anasema nenda.
God says go.
No matter what, you have to go.
Haijalishi ni nini, nenda.
Sikiliza mtu wa Mungu.
Listen, man of God.
Mara nyingine maneno yanapokuja yanakuwa kinyume na vile unavyowaza.
Some other times when the word comes, maybe they're against on how you think.
Yanakuwa kinyume na vile ulivyokuwa.
They may be against of how you are.
Makuzi yako sio mwendeleo wa future yako.
If the way of being nurtured, it is not a preparation of your future.
Makuzi yako sio namna vile unataka kuishi.
The way of being nurtured, it is not the way you're supposed to live.
Kuna vitu vizuri zaidi kuliko makuzi yako uliyokuwa.
There are some more good things, more the way you've been raised up.
Sociology tunasema socialization.
So in a sociology, we say socialization, and your character, how it's been made, it is how, because you've been raised up.
Na tabia yako ndivyo ilivyoundwa kwa sababu ya makuzi yako. Umekuwa kwa wazazi wako, umekuwa kwa bibi yako, umekuwa kwa ndugu zako, umekuwa katika kabila lako.
You have been raised up by your parents. You have been to your grandmom. You have been to your relatives. You have been to your tribe.
Haya, sisi ni Watanzania na tuna inherit zile tabia za Kitanzania.
And we are Tanzanians.
Tanzania.
Tunarithi the Tanzanians' characters.
Watanzania ni wataratibu, Watanzania ni wapole.
Tanzanians are polite people. Tanzanians are meek.
Lakini Mtanzania akiwa mnafiki,
But when a Tanzanian is a hypocrite, hey,
hey, maana haonyeshi
because it never showed up.
nimewapata nini.
Have I catch you?
Lakini unaamua kuachana navyo,
But you decide to leave them behind.
unaamua kufuata kusudi la Mungu.
And you choose to follow the purpose of God.
Na hii inakuja mpaka tabia zetu.
And this follows even our characters.
Na tatizo ambalo sasa linatokea sana,
And you know the issue that happens right now,
kwa nini makanisa yanalaumiwa?
why churches have been blamed.
Kwa sababu ya tabia ya aidha ya watumishi au tabia ya watu ambao wanajulikana, au tabia si ya watu wachache wachache.
It is because of the behaviors of the ministers, or the behaviors of the prominent people, or the behaviors of the few people.
Ni kwa sababu kanisa limeacha kufundisha juu ya utakatifu.
It is because the church has stopped teaching about holiness.
Kuokoka ni kitu kimoja na kutakaswa ni kitu kingine.
Being saved is one thing, and being sanctified is another thing.
Mbona hamsemi amen?
Why are you not saying amen?
Ukishaokoka inafuata namna ya pili.
Once you got saved, then it follows the second thing.
Unatakasika, unatakaswa, unatengwa.
You got sanctified. You are sanctified. You are separated.
Hilo fundisho lazima lifundishwe kanisani.
That doctrine must be taught in church.
Mtu mmoja anasema amen.
And let somebody say amen.
Sema tena amen.
Say again amen.
Ukishaokoka unaitwa mtakatifu.
Once you got saved, you are called the holy.
Hata Paulo wakati anaandika nyaraka, watakatifu walioko Korinto, watakatifu walioko Galatia, watakatifu waliopo Efeso, wana sifa ya kuwa watakatifu.
Even when Paul was writing the epistles, the saints were in Corinthians, the saints were in Galatians, the saints were in Ephesians. So they do have the character of being saints.
Hilo fundisho limesahaulika.
That doctrine has been forgotten.
Kutakaswa.
Being sanctified.
Unatakiwa utakaswe.
You must be sanctified.
Utakaswe fahamu zako.
You must be sanctified in your mind.
Uwe na nia ya Kristo.
You must have the will of Christ.
Uwe na moyo wa Mungu.
You must have a heart of God.
Uwe mtumishi halisi wa Bwana.
You must be a real servant of God.
Dhambi unaitenga, inakuwa mbali na wewe.
You separate yourself with sin and you become a holy man of God.
Unakuwa mtu mtakatifu wa Bwana. Ukiwa kijana unavumilia mpaka unaoa.
If you're a young man, you endure.
Hutembei ovyo ovyo na wala huendi madisco.
You never walk anyhow. And you don't go to discos.
Yaani wewe unaenda kule usiku, asubuhi unawahi kanisani, alafu unaona kabisa huna tatizo.
You're going there at night. And then in the morning you're coming to church. And you just see that you don't have a problem.
Ai,
Oh.
jamaa anaruka na ungo.
Maybe somebody's flying.
Hivi nyinyi hamkuona kulikuwa na clip moja miaka miwili iliyopita?
You didn't see that there was a clip like 2 years ago.
Dada moja amevaa nani vya masikioni, headphone.
One sister with the headphone.
Alafu akaanguka pale Dar es Salaam na ungo.
And then she fell down there in Dar es Salaam with the local things.
Lakini huyo dada alikuwa anaenda kanisani.
But that sister was going to church.
Tena sio kanisa, kanisa la walokole.
And not only church, but a Pentecostal church.
Bado anaruka na ungo. Jamani,
And she's still flying with the local stuffs.
kwa jina la Yesu Kristo akiingia hapa lazima iondoke hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, when that got here, that thing must leave away.
Ina maana kanisa limekosa nguvu za Mungu kwa sababu wamesahau mafundisho sahihi ya neno la Mungu.
So that means the church has no power of God because they have forgot the right doctrine of the word of God.
Biblia inasema mgeuzwe nia zenu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, Ndio ibada yenu yenye maana.
The Bible says you should be transformed. Give your body as a living sacrifice, Holy pleasing God. That is the appropriate service.
Kwa nini tunafanya ibada? Kwa sababu tumegeuzwa nia zetu, tumekuwa watakatifu, tumetengwa na dunia.
Why do we do service? Because we have been transformed. It has been holy. We have been separated from the word.
Holy people.
Watu watakatifu.
Na huwezi ukashinda vita
And you can never win the battle
kama hicho kitu hakiwezi kutokea kwenye maisha yako.
if that thing will never be manifested in your life.
Nakuwa mwinjilisti sasa.
I'm becoming an evangelist now.
Biblia inasema nenda, chukua hatua.
The Bible says, go. Take the step.
Chukua hatua.
Take the step.
Namba 2, ameahidi kwamba atakuwa pamoja na wewe.
Number two, he has promised that he will be together with you.
Sikiliza hapa, anasema mstari wa 5, hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote ya maisha yako.
Now listen here. Verse 5. No one will be able to stand against you all the days of your life.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
As I was with Moses, so I will be with you.
Sitakupungukia wala kukuacha.
I will never leave you nor forsake you.
Hiyo ni ahadi kamili.
That is a full promise.
Yaani hiyo ni ahadi ya Mungu ukiikamata hapo.
It is the promise of God.
Biblia inasema atakuwa pamoja na wewe.
The Bible says that it's going to be together with you.
Mara zote Mungu anapokutokea au anapomtokea mtu, anaanza na neno usiogope, niko pamoja na wewe.
All the times when God appeared to somebody and he began with the word, do not fear, I am with you.
Mara zote anapokutana na watu, akikutana na manabii, anawaambia usiogope, niko pamoja nawe.
All the times when he meets people, when he meets the prophets, he tells them, do not fear, I am together with you.
Alimtokea Yeremia, akamwambia Yeremia, usiseme wewe ni mtoto mdogo, nimeweka ndani yako mafuta, nimeweka mafuta, nimeweka neno.
He appeared to Jeremiah and say, Jeremiah, do not say that you're a child. I have put the anointing inside you. I have put the anointing. I have put the word.
Bwana anasema hivi, ameweka neno katika Kanaani.
And the Lord is saying this. He have put the word in Canaan.
Kanisa la Kanaani, Bwana anaweka neno.
The church of Canaan, God has put the word.
Anasema usiogope, usiogope hao, kwa maana mimi niko pamoja na wewe.
He says, do not fear. Do not fear them, for I am together with you.
Mungu amefanya makao,
So God has made the settlements
makao kwa watoto wake.
into his children.
Hakuna litakalowashinda ninyi watu.
Nothing will make you lose.
Hakuna. Hakuna.
Nothing will be hard to you.
Hata maneno yaliyozungumzwa.
Even the spoken words.
Hata wengine walisema sasa tuone watafanyaje.
Others, they say, let us see how they're going to do.
Wakusanye wote waambie njooni muone.
Correct all them together and say, come and see.
Njooni muone alionitendea Bwana.
Come and see what the Lord has done for me.
Na mimi naungana na nyinyi.
And I'm joining you and saying to all people, come and see that Canaan has been lifted up by God.
Nawaambia watu wote njooni muone ya kwamba Kanaani imeinuliwa na Bwana. Na ili jengo lazima litimie.
And that building must come to the fulfillment.
Na ili jengo lazima liimarike, lijengwe.
That building must be built up.
Mchungaji,
Pastor.
mkiongeza vitu viwili tu,
So if you add two things,
ile huduma ya Barnaba ile.
see the ministry of Barnabas,
Si unaona wageni wameanza, wamesikia, si wanakuja.
seeing the visitors now they started coming, right?
Mmezingatia hiyo huduma ya Barnaba.
You should consider that ministry of Barnabas.
Na kitu kingine kinaitwa Benevolence Ministry.
And the other thing called the Benevolence Ministry.
Huduma ya masaidiano.
The Benevolence Ministry.
Yaani mkiipanua hiyo,
Once you expand that,
hii kanisa itakuwa kubwa.
this church is going to be big.
Nitaenda kwenye watu 5,000, mnaingia watu 10,000.
And you go to 5,000 people, and you enter to 10,000 people.
Au mnasema Bwana tupe 10% ya mji wa Morogoro.
And then you say, God give us asilimia kumi of this, a town of Morogoro.
Kwani kuna tatizo gani?
Well, what is the problem?
Kanisa kubwa
Such a big church,
lakini kanisa ni dogo.
but the church is very small.
Linakuwa kama community.
It becomes like ushirika.
Ni kubwa lakini kila mtu ana sehemu yake.
It is big, but everybody has his own portion.
Yaani hakuna mgeni anayekuja atajisikia kuwa mgeni, kwa sababu kuna Barnaba pembeni anayekutambulisha kwa mitume.
There is no visitor who comes and feel being like a stranger, because there is a Barnabas who is introducing you to the apostles.
Alafu kuna Timotheo.
And then there is Timothy.
Oh my goodness.
Oh, Mungu wangu.
Bwana ni mwaminifu.
God is faithful.
Anakuwa pamoja na wewe.
And he is with you.
Atakuwa pamoja na wewe.
And he's going to be together with you.
Atakuwa pamoja na wewe.
He's going to be together with you.
Kitu cha Tatu, tenda sawasawa na sheria ya Bwana.
And the third thing, do according to the law of God.
Mstari wa 7 unasema hivi, uwe hodari tu na ushujaa, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Verse 7 says this. Be strong and very courageous. Be careful to obey all the ways my servant Moses gave you.
Usiache kwenda mkono wa kushoto au kulia, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Do not turn from it to the right or the left, that you might be successful wherever you go.
Ngoja nilifafanue hili neno kabla
Now let me explain this word
kuendelea.
before going on.
Biblia inasema uwe hodari na moyo wa ushujaa.
The Bible says that you should be strong and courageous.
Uwe hodari na Biblia ikirudia neno moja mara mbili mara tatu, mashahidi wawili watatu, neno hutimilika au jambo hutimilika.
Being strong. And when the Bible repeats a word like 2 or 3 times, the 3 or witnesses, that thing will come to perfection.
So Mungu anaporudia neno moja lile lile mara mbili mara tatu, anakupa ujumbe.
So when God is repeating the same word 2 or 3 times, it's giving you the message.
Angalia hapa, anasema hivi, mstari wa 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Now look here, it says this. Verse 6, be strong and courageous.
Mstari wa 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
Verse 7, be strong and very courageous.
Alafu akasema uangalie kutenda sawa sawa.
And it says, be careful to do accordingly.
Lile neno courage au tunasema boldness, bold inaonyesha kwamba ni utayari.
That word, ujasiri, ujasiri. It is show that it is the readiness.
Maanake unakuwa tayari kuchukua hatua ya utete.
You become ready to take the step.
Unaweza kusema risk.
Ya utete, risk. Okay.
Nimekaa Marekani,
I've been in America.
wale jamaa wanapenda kuchukua risk.
Those people love to take
Sijui neno riski Kiswahili mnalihitaji.
hatari.
Kuthubutu. Yeah, thank you very much.
Risk ni hatari.
No, kuriski yani kuthubutu kufanya jambo.
Oh. Okay, I got it.
Pale Chicago, mji wa Chicago
So there in Chicago, in the city of Chicago,
ni mji mkubwa wa tatu Marekani.
it is the third largest city in America.
Yale majengo yaliyojengwa
So the buildings which are built up,
yanashangaza sana.
they're very astonishing.
Ukichukua historia, asante.
So if you take the history,
Thank you. Asante.
thank you.
Haya, tumpigie Bwana makofi. Hallelujah.
Let us put our hands together for the Lord.
Si unaona mama yangu huduma bado hajaacha.
See, my mama, she has not stopped ministering.
Yale majengo yalivyojengwa
So how those buildings were built up,
yamejengwa kwa ajabu sana.
they've been built in such an amazing way.
Katikati ya mji
In the middle of the city, there is a river.
umepita mto, na mto unatoka katika ziwa la Michigan.
And that river comes from Lake Michigan.
Maji yanafunguliwa yanaingia,
So the water enters,
alafu yanafungwa, alafu ndio maboti yanaanza kutembea katika mji.
and then they are closed. And then the boat started to go all over.
Yakitaka kutoka yale maboti wanafungua, maji yanarudi.
When they wanted to go, they open up, the water goes back.
Na lile ziwa limefika mpaka Canada.
And that lake has gone to Canada.
Lakini na ziwa na ule mto kina chake ni kirefu sana.
And the depth of that river, it is too deep.
Lakini utakuta jengo limejengwa hapa linainuka lina magorofa kama 100 na kitu.
But you find a building beside it, and then beside there is such a very deep river.
Na hapa ni mto mrefu mrefu sana. Sasa unawaza huyu mtu anawaza nini mpaka anajenga jengo refu, alafu kuna mto una kina kirefu, tena kina kirefu kuliko jengo lilikoenda juu.
Now you can think that what was this man thinking to build such a long tower? And even the depth of the river is very deep.
Alafu waambiwe mamilioni ya hela waliotumia.
And then they've spent millions of cash.
Sasa unawaza ni mtu gani mwenye akili sawa sawa anafanya kitu cha ajabu akifikiri kwamba atarudisha hela zake?
Now you start to think that who is that person with a sound mind doing something thinking that he will regain his money?
Mwafrika hawezi kufanya hivyo,
An African man cannot do that.
lakini wale jamaa wanafanya.
But those people, they do.
Ujasiri
That boldness,
ni kitu cha ajabu sana.
it's something very different.
Unaweza ukakosa imani,
You may lose faith.
unaweza ukakosa tumaini, lakini ukikosa ujasiri umekwisha.
You may lack hope. But if you lack boldness, then you're done.
Maana ujasiri ni hapo kwa hapo.
Because boldness is instantly.
Unasema hivi, potelea mbali hata nisipofanikiwa,
You say this. God forbid, whether it doesn't matter if If I fail today,
nikishindwa leo, kesho nitarudi tena kufanya.
tomorrow I will come again to do this.
Na ndivyo wale watu walivyokuwa wanafanya.
And that is how those people used to do.
Akishindwa leo, anarudi tena kukaa chini.
If they'll fail today, they'll just go back and sit down.
Nilikosea wapi?
Where did I do wrong?
Nilifanyaje?
What did I do?
Na ndio maana ni vizuri sana unapopata maono fulani ya maisha, unapopata wazo fulani, na wazo likija mara mbili mara tatu, unakuta kuja kugundua kwamba hilo wazo ni la Mungu.
And that is why it is more good when you got the vision of your life, when you get the thought of about your life, and when that thought comes 2 or 3 times, you come to realize that that thing is from God.
Ukilifuatilia hilo wazo, utafanikiwa katika maisha yako.
If you follow up on that thought, you will prosper in your life.
Kushindwa leo haina maana sio Mungu.
Failing today doesn't mean that that is not God.
Mungu anataka ujifunze.
God wants you to learn.
Kukwama leo haina maana Mungu hayupo.
Failing today doesn't mean that God is not existing.
Nilisema asubuhi, vita vingine sio vya shetani, ni vita vya Bwana, ni vita ambavyo Mungu anaruhusu, na ni namna Mungu anavyoongea na watu.
I said this in the morning, that other battles are not from the devil. The battles that God allows. And that's how God talks to people.
Mara nyingine analeta vurugu ili aongee na wewe.
Some other times he brings chaos so that he can talk to you.
Courage
Ujasiri
ni kuthubutu,
is taking the risk,
ni kuwa na ujasiri.
is having the courage,
Nilisema kuwa na moyo wa simba.
having a heart of a lion.
Moyo wa simba.
A heart of a lion.
Unaona simba jike anavyowinda,
You see how the lioness,
anajua ana nguvu sawa,
he knows that it has power,
lakini katikati ya nyati
but in the midst of the bulls, it's just looking for one, and he dealt with it
ana msingo nyati moja tu, anamshughulikia kwa sababu ameamua kuwa bold.
because it has chose to be jasiri.
Kwa ni muhimu sana kuwa na ujasiri ili kufanikiwa na kufanya mambo makubwa.
So it's having boldness so that you can prosper and do big things.
Unakuwa jasiri, unafanya mambo ambayo hayajafanyika na watu wengine.
So you become boldness and you do things which have never been done with other things.
Haina maana hutachukua hatua ya kujifunza.
It doesn't mean that you take a stage to learn.
Haina maana hutachukua ya kufanya research.
It doesn't mean that you never have time to do research.
Unafanya utafiti juu ya jambo fulani.
You research concerning something.
Hata mnapoangalia hili kanisa, hamuendi tu hivi hivi.
Even when you're looking at this church, we don't just go anyhow.
Mnafanya utafiti.
You're doing researches
Mnaboresha vitu vyenu siku hadi siku.
and you are improving your things day after day.
Mnaboresha uimbaji wenu siku hadi siku.
You're improving your singing style day after day.
Mnaboresha namna ya kutekea wageni siku hadi siku.
You're improving how to take care of the visitors.
Mnaboresha namna mnavyofanya ibada zenu siku hadi siku.
You are improving on how you're conducting your services.
Mnayafanya mpaka mnahakikisha tumeshafika.
So you're doing them until you make sure that you're going to reach.
Mnahakikisha kila mtu anayekuja yuko comfortable.
Making sure that whoever comes is comfortable.
Mnahakikisha kila mtu anayekuja, kwa sababu lengo kubwa ni watu wakutane na Mungu.
Because the target is for people to meet with God.
Tunaweka mazingira mazuri.
We are preparing conducive environment.
Tunaweka mazingira ya watu kumwona Mungu.
We are preparing the environment for people to see God.
Tunaachana na usengenyaji.
We stop hypocritism.
Tunaachana na maneno ya mitaani.
We stop the street words.
Tunaachana na maneno ya uswahilini.
We leave the Swahili words.
Tunalenga kwenda mbinguni.
And we're targeting to go to the heaven.
Mtu mmoja anasema amina.
And let somebody say amen.
Mguse jirani yako mwambie inawezekana tu.
Touch your neighbor, say it is possible.
Tunaachana na maneno ya mitaani.
And we leave all the street words because we no longer look at the street words.
Maana sisi hatuangalii maneno ya mitaani. Hatuangalii, hatukae vikao vya magenge kwamba sasa itakuwaje, kwamba sasa tutafanyaje.
We don't be in those meetings that how is it going to be right now? What are we going to do now?
Wakati Biblia inasema wazi, uwe na moyo mkuu, nitakuwa pamoja na wewe.
When the Bible speaks openly that you should be strong, I will be together with you.
Nalipenda kanisa la kwanza.
I love the first church.
Biblia inasema waliposukwasukwa,
The Bible says that when they were bothered,
waliposhikwa na kuwekwa ndani, wale Petro na Yohana wakarudi wakatoa habari.
when they were coated and put in prison, Peter and John went back and gave the news.
Biblia inasema kwa moyo mmoja wakasema hivi,
The Bible says with one heart, they said, Oh, holy,
Mtakatifu, wewe uliomtuma Yesu Kristo kuja duniani, wakamua, lakini amefufuka.
you who sent Jesus to come on earth. And they saw him resurrected.
Wafalme wamefanya fitina, na wafalme watafanya fitina juu ya kanisa, lakini hawataweza kwa jina la Yesu Kristo.
So the kings have done wrong. And the kings will do wrong against the church. But they will never make it in the name of Jesus.
Wale watu wakasema hivi, Bwana angalia sasa, watu wako sisi tuko hapa.
Those people say this, Lord, behold now that we, you people, rely here.
Biblia inasema mahali walipoketi, Roho Ikashuka, nchi ikatikiswa, wakajazwa na Roho Mtakatifu.
And the Bible says, and where they were, The Spirit descended, and the land got shaken, and they were filled with the Holy Spirit.
Biblia inasema wanafunzi wa Yesu wakalinena neno kwa ujasiri.
Then the Bible says the disciples of Jesus, they spoke the word with boldness.
Tutalinena neno la Bwana kwa ujasiri.
We will speak the word of God with boldness.
Tutazungumza kweli ya Mungu kwa ujasiri.
We will speak the truth with boldness.
Tutasema hakika Mungu ametusaidia.
We will say, surely the Lord has helped us.
Hata sasa yeye ni Ebeneza, yeye anaweza.
Even now he is Ebenezer. He is able.
Lakini tutakapokwenda
But when we go,
tusigeuke kushoto wala kulia, bali tunaliangalia neno la Bwana.
we shouldn't turn to the left or to the right, but we are beholding on the word of God.
Liangalie neno la Bwana.
Just look at the word of God.
Ili kumiliki nchi lazima ulishike neno, kwa sababu neno litakupa imani, neno litakupa tumaini, alafu ndipo utakapokuwa na ujasiri, ujasiri wa kukabiliana na mambo yanayokuja.
For you to possess a land, you must abide the word. Because the word will give you faith. The word will give you hope. And that is when you have boldness. The audacity to face the things that are coming.
Yes, wengi tulishushwa mioyo baada ya jenerali kuondoka, lakini tukajitia nguvu, tukasema sisi tuliobaki lazima tusonge mbele, lazima tuheshimu ile namna na legacy ya mtumishi wake.
Yes, Jesus, we were downhearted after the general leaving. But we put it ourselves together and saying that we who remain, we must press forward. We must honor the legacy of his servant.
Lazima tusimame kwa pamoja, tunafanya kwa moyo mmoja, na utakuta Mungu atatusaidia.
We must stand together. And we are doing this with one heart. And the God is going to help us.
Kwa tunavipiga vita vizuri vya imani, tunashikilia lile ambalo ni la faida zaidi, na neno la Mungu ni la faida kuliko maneno maneno tu ya mitaani, kuliko maneno ya pembeni.
So we are fighting good battles of faith. We are holding that one is more profitable. And the word of God is more profitable. Rather than all street words. Rather than all other words.
Neno la Mungu lina faida.
The word of God is more profitable.
Wakikuuliza kanisa hilo linaendeleaje, hata kama unaona kuna matatizo, unasema lile kanisa lina nguvu.
When they will ask, how is the church going on? Even when you see there are problems, you say that church has power.
Mtu mmoja anasema inawezekana.
The pastor say it is possible.
Somebody say hallelujah.
Mtu mmoja aseme hallelujah.
Wakisema je, kuna neno linahubiriwa, waambie watu wapo watumishi wake, wachungaji walioachwa na jenerali wanahubiri neno la kweli.
If they say, is it the word being preached? Say, yes, there are his servants. Those who have been left behind by the general. And they are preaching the true word.
Hakuna kubabaisha. Hivi kuna mtu ananisikia vizuri hapa?
Is there anybody who hears me?
Hakuna mbabaiko,
There is no being,
hakuna kuseta seta.
no shaking, no stucking.
Tunasonga mbele,
We are pressing forward
maana sisi ni askari wa Yesu.
because we are the soldiers of Jesus.
Akija shetani unampiga teke mpaka anaenda kuangukia kule
So if the devil comes, you kick him.
kabisa.
Surely.
Akija mchawi unamwambia we kaloge huko kwa wengine, lakini sio hapa.
If the witch doctor comes, you tell him, go and bewitch to others, but not right here.
Sisi sio Wagalatia.
We are not Galatians.
Geukia jirani yako mwambie sisi sio Wagalatia.
Turn to your neighbor, say, we are not Galatians.
Oh, ngoja nimalize point ya mwisho.
Now let me wind up with the last point.
Kuna pointi zimebaki kama kubwa kubwa mbili, lakini naomba tu kwa sababu ya time nilisema niombe asimefika dakika inaenda 25 hivi.
I'm remained with 2 points. I said, now it's almost 20, 25th.
Akasema point ya 4, yatafakari maneno yake mchana na usiku.
The fourth point, meditate on it day and night.
Maneno yake mchana na usiku.
And his word, meditate on it day and night.
Anasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako.
And he's saying this, this book of law should not depart from your mouth, but meditate on it day and night, so that you can be careful to do according to all the words that are written. Because there is when
Hiyo ni kitu cha kwanza.
you will, that's number one thing.
Alafu kisha ndipo utakapositawi.
And then you will be successful.
Ustawi wako, yes, utaomba.
You are success. Ndio, you will pray.
Ustawi wako utafunga.
Your success. Yes, you will fast.
Lakini nataka nikwambie, neno linaleta ustawi.
But I want to tell you that the word brings success.
Neno linakuelekeza.
The word will instruct you.
Biblia inasema katika Zaburi 190 na ngapi, 119 mstari wa 99, tutasoma lakini unaweza kaandika.
The Bible says in the book of Psalm 119, verse 99, will not read, but you can write.
Inasema sheria ya Bwana ndio inanipendeza.
It says, the law of the Lord is what pleases me.
Sheria ya Bwana Nipa uhai.
Me. The law of the Lord gives me life.
Sheria ya Bwana ni chakula changu.
The law of the Lord is my food.
Ukiliweka neno la Bwana kama chakula kwako, utafanikiwa katika maisha yako.
So if you place the word of God as your food, you will succeed in your life.
Utafanikiwa katika maisha yako.
You will succeed in your life.
Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kwako.
It says this book of law, it should not depart from you.
Tafakari. Na neno tafakari linaitwa hagaa kwa lugha ya Kiebrania.
Meditate on it. And the word meditate, it is called Hagar in a Hebrew language.
Ni kusoma kimya kimya,
It is reading silently,
ni kuongea na nafsi yako, unaongea na mawazo yako.
talking to your soul. You speak with your own thoughts.
Unajua kabla neno halijaingia rohoni, linakuta kwanza akili zako, linaongea na akili zako kwanza.
You know, before the word gets into your heart, it finds your mind first. Then it speaks to your mind and understanding.
Inakuwa kama ng'ombe anapokula majani mchana kutwa, anakula na meza, anakula na meza, anakula na meza, anakula na meza, anakula na meza.
It becomes like how the cow feeds on the grasses, eating, eating and swallowing, eating and swallowing, eating and swallowing.
Usiku akiwa amelala, anaanza kutafuna yale majani ili aweze apate afya ya mwili wake.
Then during the night, it started chewing the grasses so that it can gain the nutrients in its body.
Na ng'ombe hahitaji nyama
And the cow does not need meat
ili awe mnene, anahitaji majani.
to be fat. It just needs grasses.
Na ndio maana wanasayansi wakamwambia kula tu majani utakuwa sawa.
And that's why the science says,
Huko humo unapata protein. Mimi sielewi hiyo sayansi inakuwaje.
you know, I don't know how that science is,
Lakini anacheua, anatafuna na meza.
but it's just chewing,
Akishameza anaenda kuchukua yale mengine, yani anachukua yale mengine ambayo hajatafuna, anatafuna mpaka usiku kucha.
and then it takes the other ones which are unchewing and chew it to the rest of the night.
Is the same way neno linapokuja linafanya makao hapa kwanza.
Ni namna hiyo hiyo that when the word comes, then it dwells here.
Maboksi yako ya ubongo yanafunguka kwanza, yanaingia, yanazama.
So the boxes of the brain open and it entered, sink there.
Kwa hiyo kama kuna ujinga ujinga kwenye ubongo, unaondolewa kwanza ujinga na neno.
So if there is any kind of foolishness, it has been rubbed away with the word.
Na ubongo wa mwanadamu sio kama wa kuku.
And the brain of a man is not like the brain of a chicken.
Ubongo wa kuku uko flat,
The brain of a chicken is in flat shape.
hauna mashimo.
It doesn't have holes.
Ndio maana kuku hawezi kukumbuka.
That is why a chicken never remembers.
Wewe una uwezo wa kukumbuka kwa sababu ubongo wako una mashimo.
But you are capable of remembering because your brain has got the holes.
Na wataalamu wengine wanasema ubongo una maboksi, linafunguka hili, linafunguka hili, linafunguka hili.
And others says that the brain has boxes. This one opens, the other one opens.
Sasa neno linapokuja linaleta namna fulani ya kufahamisha fahamu zako, alafu linaingia rohoni.
So when the word comes, it gives you a certain way. And then it comes inside your spirit.
Mtu wa rohoni anakuwa mzima zaidi, mtu wa rohoni anakuwa na nguvu zaidi.
Then a spiritual man becomes more alive. A spiritual man becomes more powerful.
Kwa una uwezo wa kusonga mbele katika maisha yako.
So you have the power to move forward.
Hata kama kuna kikwazo kina unasema haiwezekani, neno linasema inawezekana.
Even if there is an obstacle and say it is impossible, the word says it is possible.
Hata kama unasema wengine walishindwa.
Even if you say others fail.
Mtu mmoja aliniambia hili jambo wengine walishindwa, hujafanya research vizuri.
One man told me that this thing, it was impossible. You haven't done your research as well.
Lakini kawaambia inawezekana kwa Mungu, kwa sababu ninamwamini Mungu anaweza kufanya.
But I told him that it is possible with God. Because I believe that God is able to do this.
Alimwambia Mariamu,
And he told to Mary
hakuna
that there is nothing that is impossible
lisilowezekana kwa Mungu.
with God.
Mariamu akasema hivi, na iwe hivyo, kwa maana mimi ni mjakazi wako.
And Mary said this, let it be, because I am your servant.
Uwe hodari,
Be strong
uwe shujaa,
and be courageous
fanya bidii.
and do it with diligence.
Bidii ni sehemu ya mafanikio.
Diligence is the part of success.
Tutaomba sawa, tutafunga sawa, tutakemea sawa, lakini tunakuwa na bidii.
Yes, we will pray. Yes, we will fast. Yes, we will rebuke. But we have diligence.
Bidii inaleta kitu kinaitwa mwendelezo.
The diligence brings something called consistency.
Unakuwa na mwendelezo wa maisha.
So you're having a consistency in your life.
Huendi na kurudi.
You don't go and go back.
Ulipoamua kusonga unasonga.
When you choose to go, you just go.
Waliimba wanasema, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma.
They sang and said that I've chose to follow Jesus. I don't want to go back.
Nakumbuka niliposikia kwa habari ya huduma ya utumishi, niliambiwa maneno mengi sana,
I remember when I heard about the ministry, I've been told so many words,
lakini ninaendelea.
but I'm still pressing forward.
Nataka uendelee.
And I want you to press forward.
Bidii na kufanya wewe uwe na faida ya yale unayoyafanya.
Diligence will help you to have the benefit of what you're doing.
Alafu bidii inaleta heshima.
And then diligence brings honor.
Ukiwa na vitu vyako unaheshimika.
When you have your own things, you are honored.
Ukiwa na maamuzi yako unaheshimika.
When you have your own decisions, you are honored.
Ukiwa na vitu ambao unavisimamia unaheshimika.
When you have the things that you stand upon,
Hata kama vinaonekana vifai kwa wengine.
even if they seem they're not worthy to others, when the church has a stand, when the church loves God, it is honored.
Kanisa likiwa na msimamo linaheshimika. Kanisa likiwa na mpenda Mungu linaheshimika. Kanisa likiwa na mwabudu Mungu wa kweli linaheshimika.
When the church worships true God, it is honored.
Hata kama watasema maneno ya ovyo ovyo, lakini kwa sababu tunao msimamo na tuna bidii katika kumcha Bwana,
Even if they will say bad words. But because we have something to stand on and diligence in fearing the Lord,
bendera lazima inuke juu.
the flag must raise up.
Kuna mtu ananisikia vizuri?
Is there somebody who hears me?
Embu piga kelele, sema amen.
Make some noise and say amen.
Nikusikia ukisema amen.
Let me hear you say amen.
Nikisikia ukisema amen.
Let me hear you say amen.
Wanakwaya waimbaji, nikisikia ukisema amen.
Let me hear the choir sing and say amen.
Embu mpigie Bwana kelele na vigelegele.
Make some joyful noise to the Lord.
Piga kelele.
Make some joyful noise.
Piga kelele.
Make some noise.
Piga kelele kwa Bwana.
Make some noise to the Lord.
Nasema piga kelele za Bwana.
I say make some noise to the Lord.
Piga kelele za shangwe kwa Bwana.
Make some joyful noise to the Lord.
Kwa maana Bwana anaweza.
The Lord is able.
Naweka koma hapa.
And I'm putting a comma here.
Kesho tutaendelea.
And tomorrow we will continue.
Njoo tu kesho.
You just come tomorrow.
Njoo tu hata kama utakuwa huna nguvu sana.
Just come even if you're not going to be more powerful.
Hata ukija umeshika fimbo,
So even if you come holding a stick,
we njoo tu tuombe pamoja.
you just come so that we can pray together.
Hata kama tumbo linapiga kelele,
Even if the stomach will be making noise,
njoo tu, hata kama ukilala hapa chali sawa sawa tu.
even if you just come and lay down here, that's okay.
Kwa maana Bwana atakutembelea.
Because the Lord is going to visit you.
And I'm sure this week
Nina uhakika wiki hii it's going to be such an amazing week in all of our lives.
itakuwa ya ajabu sana katika maisha yetu sote. Lete watu wengine waje tu.
And bring other people to come
Tumuombe Bwana pamoja.
so that we can pray to God together.
Na baada ya maombi kutakuwa na ujumbe mfupi sana.
And then soon after prayers, we're going to have a short message.
Alafu tunamshukuru Mungu tunaenda nyumbani.
And then we thank God and then we go home.
Jumanne tunafanya the same.
Tuesday tutafanya kitu hicho hicho.
Jumatano tunafanya the same.
Wednesday tutafanya kitu hicho hicho.
Alhamisi tunafanya the same.
Thursday tutafanya kitu hicho hicho.
Ijumaa tunafanya the same.
On Friday tutafanya kitu hicho hicho.
Jumamosi the same.
On Saturday tutafanya kitu hicho hicho.
Jumapili the same.
On Sunday tutafanya kitu hicho hicho.
Mpaka mimi nitaondoka, nyinyi mtaendelea.
Until I will go and you proceed.
Tutarudi tena tutafanya the same.
And we will come back na tutafanya hivyo hivyo.
Mshangilie Bwana kwa makofi, haleluya.
Celebrate God and put your hands together.
Hebu simama hapo kwa miguu yako.
Come on now, stand where you are.
We give you
All the glory.
the
We worship you, our Lord.
oh.
You are worthy to be praised. We give you all the glory. We give you all the glory. We worship. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, Lord. You are worthy to be praised. Oh, wastahili sifa twakuabudu Bwana, wastahili, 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 wastahili sifa twakuabudu Bwana, wastahili.
Hebu inua mikono yako mbele za Bwana.
Lift up your hands before the Lord.
Kama unasikia kuja Kumshukuru Mungu
And if you feel like coming to thank God with your mouth,
kwa kinywa chako, bado kuna nafasi hapa mbele.
there is still an opportunity here in front.
Kama unataka kuja kumshukuru Mungu,
If you want to come to thank God,
nataka tupate muda mzuri kama dakika chache
I just want us to have good time, some few minutes,
ya kufungua kinywa chetu na kumshukuru Mungu.
to open up our mouth and thank God.
Kuna uponyaji unaenda kufanyika.
There is healing that is going to be done.
Bwana anaenda kukutembelea.
The Lord is going to visit you.
Bwana anaenda kukutembelea.
The Lord is going to visit you.
You are the
And Omega, we worship you, Lord. You are worthy to be praised.
Inua mikono yako juu mbele za Bwana.
You are Alpha and Omega, the beginning and the end. This is what we do, we worship. You are worthy to be praised. Lord, we give you glory. We give you all the glory. Every knee shall bow before you, Jesus. So we worship you alone. You are worthy to be praised. And we lift your voice to give you glory. We give you all the glory. We worship you alone. You alone are worthy to be praised. Bwana wastahili, wastahili. Bwana twakuabudu Bwana, Bwana twakuabudu Bwana. Wastahili, wastahili Yesu, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili.
Inua mikono yako juu mbele za Bwana.
Lift up your hands before the Lord.
Wewe ambao umekuja mbele, sema maneno haya.
You who have come forward, say these words.
Sema, Baba Mungu,
Say, Lord God,
ninakushukuru.
I thank you.
Asante kwa uaminifu wako
Thank you for your faithfulness in my life.
katika maisha yangu. Ninakushukuru kwa neno lako.
I thank you for your word.
Naomba unitie nguvu.
Please strengthen me.
Naomba unisaidie.
Help me.
Kutana nami Bwana.
Meet me, Lord.
Kutana nami Bwana.
Meet me, Lord.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kutana na maisha yangu.
Meet with my life.
Kutana na maisha yangu.
Meet with my life.
Kutana na mwelekeo wa maisha yangu.
Meet with the direction of my life.
Nisaidie e Bwana.
Help me, oh Lord.
Niko mbele zako jinsi nilivyo.
I am before you the way I am.
Mungu nisaidie.
God, help me.
Wote kwa pamoja kanisa tumshukuru Mungu kwa pamoja.
And let us all together, church, let us thank God together.
Baba, tunasema asante.
Father, we say thank you.
Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu.
Thank you, God, because you're God.
Umekuwa pamoja na sisi e Bwana.
You have been together with us, O Lord.
Umekuwa pamoja na kanisa lako e Bwana.
You have been together with your church, O Lord.
Angalia, kuna watu wengine wamekuja mbele.
Even other people have come to the front.
Wengine wameumizwa mioyo yao.
Others have been wounded in their hearts.
Wengine wanaumia ndani ya mioyo yao.
Others are hurt in their hearts.
Naomba Bwana hata sasa ukaleta uponyaji wa ndani.
And I pray, Lord, even now, that you might bring the inner healing.
Ukaleta uponyaji katika maisha yao.
That you might bring healing in their lives.
Wengine wanahitaji uponyaji wa miili yao.
Others need physical healing.
Katika jina la Yesu Kristo, ukaleta uponyaji e Bwana.
In the name of Jesus Christ, bring the healing, oh Lord.
Ukaleta uponyaji e Bwana.
Bring the healing, oh Lord.
Ukaleta uponyaji e Bwana.
Bring the Healing, O Lord.
Ponya watu wako Mungu.
Heal your people.
Ponya kanisa lako Bwana.
Heal your church, O Lord.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Na yule mwovu hana uwezo.
And that enemy has no power, has no authority, has no power.
Na yule mwovu hana mamlaka. Na yule mwovu hana nguvu. Baba ukaonekane katika jina la Yesu Kristo.
Father, be revealed in the name of Jesus Christ.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Asante.
Hallelujah.
Hallelujah.
Baba, nasema asante.
Father, I say thank you.
Naweka watu wako mikononi mwako.
And I commit your people into your hands.
Asante kwa kunipa nafasi Mungu ya kuongea na watu wako.
Thank you for giving me this opportunity, God, to talk to your people.
Bariki Bwana kanisa lako.
Bless this church, O Lord.
Bariki wachungaji, bariki wazee, bariki hata mashemasi, viongozi wa kina mama, viongozi wa vijana, viongozi wa watoto, viongozi wa kila guru, kila kundi, viongozi wa kwaya, viongozi wa makundi yote, viongozi wa makanisa ya nyumbani.
Bless the pastors. Bless the elders. Bless even the deacons and all the leaders of women, the leaders of youth, the leaders of children, the leaders of every group, the leaders of the choir, the leaders of all the groups, the leaders of the home churches.
Bariki kila mtu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Bless everybody, Lord, in the name of Jesus Christ.
Tunakushangilia Mungu.
And we celebrate you, God.
Hebu mpe Bwana makofi.
Come on, put your hands together for the Lord.
Shangilie Bwana.
Celebrate God.
Shangilie Bwana.
Celebrate God.
Mpe Mungu makofi. Hallelujah.
Put your hands together for the Lord. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you.
Asante.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Amen. Nakishika.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Barikiwa mtumishi wa Mungu kwa maneno ya uzima mchana huu wa leo.
Be blessed, servant of God, for that word of life in this noon.
Naamini tumejengwa, tumeimarika
I believe that you have been constructed, have been strengthened,
kama neno linavyosema.
just like how the word says.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Natangaza kwamba ibada ya tatu atajiunga na wengine ibada ya saa 10.
And I'm announcing that. So the third service,
Wale waliokuja kwa ajili ya ibada ya tatu
those who have come for the third service,
wajiunge na wengine ibada ya saa 10.
they will join others in that evening service that will start at 4.
Kwa nini? Kwa sababu watu wanakuwa wachache sana ibada ya tatu,
Because normally people become so few in the third service.
na bado tuna nafasi nyingi kabisa hapa.
And we still have so much space.
Watajiunga na wale watakao kuja ibada ya saa 10.
So they will join others in the evening service.
Pastor Stanford atakuwepo
And Pastor Stanford will be here for that service.
kwa ajili ya ibada hiyo. Mbarikiwe sana.
Be blessed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Simama mahali hapo.
Now stand where you are.
Sema maneno haya nyuma yangu.
Now say these words.
Hawa wanataja magari
These call the chariots, and these the horse.
na hawa farasi, bali sisi tutalitaja
But we shall call
jina la Bwana
the name of the Lord our God.
Mungu wetu. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana akujibu siku ya dhiki.
May the Lord answer you in the day of your trouble.
Jina la Mungu wa Yakobo likuinue,
May the name of God of Jacob exalt you.
akupelekee msaada toka patakatifu pake
May he extend help from his sanctuary
na kukutegemeza toka Sayuni.
and strengthen you from Zion.
Azikumbuke sadaka zako zote
May he remember all of your offerings and sanctify your first fruits.
na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote.
May he give to you according to the desires of your heart and fulfill all of your plans.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sikia maneno mengine ya baraka.
Now hear these other blessed words.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu ametuamuru
So God has commanded us
kwamba tutakapokuwa tunawabariki watu wa Mungu
that when we'll be blessing the people of God,
tusiende na maneno matupu, lakini twende sawa sawa na ile Mungu anasema.
we shouldn't go with empty words, so that we should go according to the word of God says.
Anasema, kisha Bwana akanena na Musa
Says, then the Lord spoke to Moses and to tell him,
na kumwambia, nena na Haruni na wanawe
speak to Aaron and his children and tell them
uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli.
that this is how you will bless the Israelites.
Hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Canaan Christian Worship Center.
This is how you will bless the people of Canaan Christian Worship Center.
Mtawaambia hivi,
You will tell them this.
Bwana akubarikie
And may the Lord bless you And protect you.
Na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
May the Lord shine the light of his face and have mercy on you.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
May the Lord lift up his face and give you peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndivyo mtakavyoliweka jina langu juu ya wana wa Kanaani,
That is how you will put my name upon the people of Canaan, and I will bless them.
nami nitawabarikia. Na umebarikiwa katika jina la Yesu.
And you are blessed in the name of Jesus.
Na Mungu akubariki sana kwa kufika kwenye ibada hii ya pili.
And God bless you for coming into this service.
Basi nami nawaruhusu
And now I'm allowing you,
kama jinsi miguu yenu ilivyoingia kwa amani,
just like how your feet entered here with peace,
muondoke pia kwa amani ya Mungu.
you may also go with the peace of the Lord.
Mungu awatunze na kuwalinda
May God keep you and protect you
huku ukitafakari maombi ya kesho.
while meditating about the tomorrow's prayers,
Ni maombi ya kufunga na kuomba.
the fasting and praying.
Mungu awabariki sana.
God bless you richly.
Usikose.
Do not miss.
Na baada ya maombi, yani saa 10 ile,
And after the prayers at 4 p.m., around 5 p.m., we're going to have the seminar,
saa 11 ile, tutakuwa na seminar na mtumishi wa Mungu kama jinsi ambavyo amesema mwenyewe.
just like how Bishop has announced it himself.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuenende kwa amani ya Mungu.
Let us go with the peace of God.
King's Choir, tuonane hapa madhabahuni. Wanakwaya wote, kama hujahudumu umehudumu, tuonane hapa sasa hivi madhabahuni tafadhali.
King's Choir, let us meet here at the altar.
Jamani, kuna mtu amepoteza simu. Kama mtu amepoteza simu anione.
Somebody,
Kuna simu imeokotwa chooni, kama mtu ameisahau anione.
if you have lost, if you have forgot the phone, please meet me. If you have misplaced your phone, make sure you meet with Mr. Kamwela.
King's Choir, tuonane.
King's Choir, let us meet.